Kwamba duniani huwezi kuishi peke yako. We tunakuomba hapo, gari lako liko tupu, unatuacha. Unaona sasa kilichokukuta hapo, si ungelala hapo? Basi ingieni vijana, wakasema tumejikoki kutembea, nenda tu. Ila ukiwakuta wengine huko mbele, usiache kuwanyima lift. Nakwambia alipakia, alitamani apakie na mbuzi, kanyoshwa. Kwa hiyo saa nyingine kiburi chako kitakugharimu. Saa nyingine kujiona wewe, unajua kuna wakati mwingine unashika hela mpaka unasahau kama zitaisha. Unashika hela mpaka unawakejeli watu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu hapa Mnanila walikuwa na hela kweli. Siku hizi wanatembea tu baiskeli tu hapa nje. Siku hizi wanatamani hata harufu ya nyama, amwambie mchoma nyama naweza kanichomolea kamoja, maana hapa mate yamejikusanya. Maisha yamepiga, amepigika. Lakini zamani alikuwa ndio tajiri wa Mnanila. Pesa ni maji ya mvua, usipoyakalisha vizuri yatakauka. Lakini wanadamu hawakauki kamwe. Mambo mengine yote yanapita. Hawa watu hawa ndio utajiri mkubwa. Utajiri mkubwa wa mtu ni watu walio nyuma yake. Amen. Kwa hiyo la kwanza, moyo wa unyenyekevu utakufanya uishi na watu vizuri. La pili, jambo la pili ambalo itakufanya uishi na watu ni moyo wa ushirikiano. Wale wanaoandika vifungu, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 43 mpaka 47. Matendo ya Mitume 2:43 mpaka 47. Anasema lile kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu ambayo haikuwa ya kawaida kwa sababu ya moyo wa ushirikiano. Walishirikiana, walishare mambo yote kwa pamoja, wakachanga michango, wakawasaidia wasio na uwezo, kwa sababu walikuwa na moyo wa ushirikiano. Anasema kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Lile kanisa la kwanza lilifaulu kwa sababu ya moyo wa ushirikiano. Na wewe ili uweze kuishi na watu wote hawa, muombe Mungu akupe moyo wa ushirikiano. Kuna watu hawataki moyo wa ushirikiano. Anapenda kujitenga tenga. Anasikia Mkristo mwenzetu amefiwa, kanisa lote linaenda, yeye yupo shambani tu. Yeye anapanga safari kwenda Kasulu, yeye anaenda Kigoma, anaenda kuchukua dagaa zake. Ana jamani, tumefiwa, yeye hana habari. Unafikiri wewe utaishi milele? Alafu hao hao wasioshiriki misiba ya wenzao, matatizo ya wenzao, wanataka wao wakipata tatizo ukanisa zima liende pale. Wasipoenda ndo anaoanza kunungunika, yani kanisa wanapendelea, wanabagua. Wewe mwenyewe ulikuwa mbaguzi, ule matunda yako. Kuna watu tunasali nao kwenye makanisa yetu, lakini mambo ya kanisa hashiriki. Hana moyo wa ushirikiano. Tunasema jamani, tukafyatue matofali, yeye hayupo. Tukalime shamba la kanisa, yeye hahusiki. Tukafanya hiki, hafanyi. Yaani moyo wa ushirikiano hana. Mwenzetu anaoa tumchangie, yeye hachangi. Oh, sijui kama kwenda, yeye hafanyi. Kama una moyo wa ushirikiano alafu unataka uishi vizuri na watu, utaishije kama ushirikiani na wenzako? Waswahili walishasema umoja nini na utengano. Hasa wewe ushirikiani na wenzako, unatamani wao ndio wao wanashiriki ya kwako. Moyo wa ushirikiano. Nimesikia hapa wanatangaza ibada hapa. Wanasema siku fulani maombi, siku fulani fellowship ya kanisa, sijui siku fulani mafundisho ya kanisa. Wengine wanayasikiliza tu, lakini kanisani huwaoni. Hapa leo wamekusanyika wengi kwa sababu wanajua tuna mgeni. Akiondoka Mgogo, Kasiri, Kawisha na wengine, humuoni tena kwa fellowship, humuoni tena kwenye maombi, humuoni tena. Wanamwacha mchungaji na mke wake na watoto, ndio wanaimba kale nilitembea, mama mchungaji ndo anadakia nikira. Washirika wanapita mule, wanachungulia, yuko mchungaji peke yake, yuko mchungaji na wazee wangapi, yuko na mzee yule. Wanapita humo, hawana shida. Ndio maana jana nimekuambia kazi ya uchungaji mimi siwezi kabisa ya kuchunga. Wacha niwe na ubiri tu naenda.
Mimi ningemaliza watu wale wote hawahudhurii ibada za katikati, hao mimi kwenye kitabu cha washirika hawamo. Yaani hao wanaokuja Jumapili peke yake, Jumapili inaitwa siku ya kifurushi cha kujiunga. Hivi wewe mtu anakupigia simu anasema, samani, nimeona muda wangu wa hewani unaisha, nilijiunga kifurushi. Kwa hiyo nikaona bora nikupigie ili tumalize muda. Yaani wewe ndio unakuwa kipipa cha muda wa takataka. Kwamba ili muda usije ukaisha hewani hivi hivi kwa sababu ulijiunga kifurushi, ndo anakupigia. Hivi huyu alikukumbuka kweli? Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kifurushi. Kwa sababu kulima huwezi kwenda, kufanya huwezi kwenda, watu watakushangaa. Kwa hiyo unaamua uje kanisani. Sasa wewe ndio tuseme ni Mkristo wewe. Wakristo ni wale wanaotumia salio, muda wa kazi. Muda wa kazi wanasema leo Ijumaa kazi simame, naenda kanisani. Leo maombi, kazi simame, naenda kwenye maombi. Hasa kwenye maombi huji, kwenye mafundisho ya katikati huji, unasubiri tu Jumatatu, Jumapili ndio uje utuonyeshe nguo zako. Mwangalie jirani yako, siku za katikati unakuja au wewe ni wa kifurushi? Wachungaji shikamoni. Shikamoo wachungaji. Mna kazi kuongoza viumbe hawa, mna kazi. Wengine hata siku ya mazoezi ya kwaya haonekani, lakini Jumapili anataka kuimba. Hajui wenzake tulibadilisha step hii, tulisema tunakuwa tunaenda mara mbili tunarudi, yeye haelewi, tunakuja kutugongana hapa. Yaani anataka mazoezi Jumapili hiyo hiyo. Ndio maana makanisa mengi yaangalie Jumapili wamekusanya vitu vingi. Matangazo utasikia baada ya ibada kwaya tuonane, baada ya ibada kina mama tuonane kwenye mti, baada ya ibada asuyaga, baada ya ibada wazee tukutane, baada ya ibada. Yaani siku ya Jumapili wameweka vikorokoro vingi. Hata leo nafikiri atatangazwa. Baada ya ibada kina mama wa umaki, baada ya ibada sijui kina nani. Kwa sababu katikati huwaoni. Tuna Wakristo ambao hawana ushirikiano, yaani mambo ya kanisa hawashiriki kabisa. Sasa na ushirikiano wa kwenye matoleo ndio usiseme. Unajua mimi nimeshituka haya matoleo manani aliyokuwa nasoma hapa katibu ni ya kanisa hili au kuna kakijiji mahali fulani? Hili ndio makusanyo yote 300,000 na halafu natuambia waliosali ni watu 300. Ukifanya hesabu hata kama ukwenda shule elfu elfu hapa mjini unasikia kuna ni fulani walipata 6,200. Sasa hiyo change waliitoa wapi? Mpaka 200 kapatikana hapa mjini. Unajua Mnanila ni mjini. Mnanila tofauti na makanisa ya Rusaba, sijui wapi huko, kwa huko ambako wanabeba ndizi masaa 5 kuja kuileta hapa. Lakini hapa ni mjini. Alafu mtu anakuja kanisani ameweka ngumi kubwa kama Tyson, ameweka kule ndani kama 200. Huna hata aibu kuja nako mbele kweli Mnanila. Ha? Hebu mwangalie jirani yako, sikitika kidogo. Yaani katikati ya mji 200, na wengine hata hivi nasema ndio aliyofunga. Ndio analeta kwenye chombo korokota korokota, alafu hao hao wanakuambia hawatusomei mapato na matumizi ya 200 tukusomee. Na hapo ukiona hesabu hiyo, maana yake waliotoa ni wachache. Ndio waliotoa 2,000, wakatoa 5,000, wakatoa elfu ngapi, lakini wengine wote, wengine wanakuja na ngumi tupu, ngumi kabisa, haina chochote, anakuja naiweka kwenye chombo.